UKOMBOZI KWA DAMU YA YESU. Na tutaendelea na vipengele ambavyo tuliacha Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita tulikuwa tunaangalia mlango wa nafsi unavyofunguka, hata adui kuweza kuingiza vitu ndani ya nafsi ya mtu. Tukasema kwamba nafsi ndio lango kuu ambalo Mungu anapotaka kuingiza kitu kwa mwanadamu anatumia nafsi, na shetani pia anapotaka kuingiza kitu kwa mwanadamu anatumia nafsi, na mwanadamu pia anapotaka kuingiza kitu kwa mtu mwingine pia anatumia nafsi ya mtu huyo. Chochote kile ambacho kinachoingia ndani ya mwanadamu kinapita kwenye nafsi ya mtu, ambapo ndio tunakutana na vile vitendea kazi ambavyo vinapokea kila kimoja kwa jinsi yake na kuanza kutendea kazi kwenye nafsi. Sababu mtu unapopokea ndipo inajenga jambo, mawazo katika jambo lile, kuanza kulifikiri, kulitafakari, kuliwaza. Wazungu wanasema kudigest, yani unaanza sasa kulipindua, kulipeleka hivi, kulipeleka hivi, ili uweze kuona jambo hilo linakuwaje, kwa mapana gani, na litaenda mpaka wapi, na utalifanyaje kazi. Kwa hiyo vile vitendea kazi vya ndani ya nafsi ya mwanadamu ndio vinahusika katika mambo haya. Kwa hiyo pale inahusu nia ya mwanadamu, kwamba mtu anaanza kujenga nia juu ya jambo lile kwa ajili ya kulitenda ama kulitekeleza ama kuliacha, ama mtu anatumia hisia, yani hisia kwenye nafsi inaanza kufanya kazi kwenye eneo la kutamani kuingiza lile jambo kwenye utendaji. Kwa hiyo linapotembea katika nafsi ndio linaendelea kujenga, kuleta yani kuonyesha ule uzuri wa jambo hilo. Ndio maana pale Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, Biblia inasema baada ya Hawa kuzungumza na Shetani, Hawa alipotazama kwa macho yake akaona jambo hili linafaa. Kwa maana alipotazama, aliposikia, vilienda katika eneo la hisia. Hisia sasa ikaona kwamba inafaa. Hisia ikaingia kwenye matamanio ya kutaka kula, ndio akaona kwamba linafaa. Kwa hiyo tunaona vile vitendea kazi vya kwenye nafsi vinahusika sana katika eneo hilo. Lakini eneo hilo, lile jambo ambalo linakuwa limeingia ndani ya mtu huyu kwenye nafsi yake, linakuwa bado halijakuwa na utambulisho wowote katika ulimwengu wa damu na nyama. Ni vitu ambavyo vinakuwa viko ndani ya mtu yule, na hakuna mtu anaweza kujua kwamba ndani ya mtu huyu kuna nini. Ni Mungu tu anayechunguza sirini ndio anajua huyu mtu. Yeye achunguzaye mpaka mawazo ya mioyo yetu, anachunguza mpaka ndani sirini, kule ambapo kusikuweza kutamkika, kuonekana, yeye anachunguza, anajua. Kwa maana hiyo ni kwamba hatuwezi kumdanganya Mungu katika eneo lolote, kwa sababu Mungu hatendei kazi iliyomalizika, kwa maana finished product. Yaani kama vile niseme kwamba feni hii imekamilika, hili ni kitu ambacho kimeshakamilishwa, kwa maana ni finished product ambaye ilitengenezwa. Lakini feni hii ili iweze kutengenezwa kuna vitu vingi sana vimehusika hapa, vingi mpaka vikafikia hatua ya hii feni kusimama mahali hapo. Vingine vinaonekana kwa nje, vingine viko kwa ndani. Ndio maana unaiona feni inazunguka, feni inapuliza, lakini kuna vitu vingi sana vikianza kuhesabiwa pale ni vitu vingi. Sasa Mungu anadili na kila kimoja ambacho kinasababisha feni hii ama mtu huyu aweze kufikia hatua hiyo. Sasa tunachokiona hichi cha nje tunapotenda kazi, huu ni mwili sasa tunautambulisha kama mwili, ambapo tunataka tuelekee huko. Na nakumbuka niliachia mahali nikasema kwamba tutakuja kuangalia ile kile kipengele, ile nafasi ya tangu mlango unapofunguliwa wa nafsi ya mtu mpaka shetani akaingiza viwekezo ndani yake, ama ni Mungu akaingiza. Lakini kwa sababu tunajifunza kuhusiana na mambo mabaya kwenye nafsi kama mlango ambao shetani anautumia, kwa hiyo tukasema tutatazama mlango ule ukishafunguka kwenye nafsi, alafu shetani anaingiza sasa vitu vyake vinabaki kule ndani. Ndio kile nikasema kwamba wakati huo Nimetoka kusema kwamba hakuna mtu atakayekuwa anajua kwamba kuna kitu kinachoendelea kwa mtu huyu. Ukionekana utaonekana wa kawaida kabisa na utaonekana unaendelea na shughuli kama kawaida, lakini dhamira ya mtu huyu ya ndani haijulikani. Sasa tukimuona Kaini walipojihudhurisha mbele za Mungu, Habili hakumjua Kaini kwamba ndani yake tayari kulikuwa kumebeba uovu ama kulikuwa kumebeba njama ya kutaka kumuua. Yeye hakujua, yeye anajua ni ndugu yake. Na ndivyo hivyo watu wengi wanakuwa mnaambatana watu wawili, unafikiri ni ndugu yako, mnacheka, mnaongea, kumbe mwenzako hayuko na wewe. Mume na mke wanakaa nyumba moja, watu wanaona kwa sura ya nje, wanaona huyu ni mume wake huyu na huyu ni mke wake huyu. Lakini kiukweli ile nafsi ishagawanyika, haiko tena nafsi moja. Maana huyu mwanamume ashauza nafsi yake akaigawa akaipeleka mahali pengine. Kwa hiyo huko amebaki nusu mtu. Kwa hiyo unakuta ukamilifu wake hauko pale kwenye ile ndoa. Lakini mke hajui, kwa sababu kile kinatendeka katika maficho, kwa sababu moyo wa yule mume unakuwa hauko tena kwa yule. Hali kadhalika katika mambo mengi tu, hata kwenye masuala ya kihuduma, masuala ya kikanisa, masuala ya mahusiano ya kiurafiki, hivyo masuala ya mzazi na mtoto, katika maisha ya kila siku, hayo ndio yanayotendeka. Sasa watu tunakimbia kutafuta dhambi ambayo ilishakamilika ndio tuitendee kazi, lakini Mungu anatafuta chanzo cha hicho ambacho kinachoonekana sasa hivi kinafanyika. Na ukiweza kuyafahamu haya, ndipo utakapoweza, itakusaidia kuweza kuona namna gani unavyoweza kuenda na hali ambayo inayokuzunguka kwa jinsi yoyote ile, na ukakabiliana nayo pia kabla haijakuletea madhara ama kabla haijakuletea shida, kabla haijakutenganisha na Mungu. Kwa hiyo itaweza kukusaidia. Kwa hiyo sasa tukasema mlango ule ukishafunguliwa wa nafsi, shetani sasa anaangalia ni kitu gani atakachoweza kukiweka ndani ya mtu huyu ambacho kwa kitu hicho kitaweza kusababisha mwanzo wa yeye kuendelea na safari katika nafsi ya mtu huyu. Kwa hiyo anayatafuta mazingira. Kwa hiyo anapoingia, ukishafungua mlango, ana wapelelezi wake wataingia, watafanya upelelezi, na upelelezi wanaofanya ni kwa lugha ya ushawishi. Upelelezi anaofanya shetani ili kuweza kumwingia mwanadamu ni kupitia ushawishi. Tunakumbuka hata wana wa Israeli kabla hawajaingia katika ile nchi ya ahadi, Mungu alimwambia Musa, tuma wapelelezi, watu waende wakapeleleze ile nchi. Ndipo walipoenda, na wale walienda walirudi wakiwa kila mmoja na mtazamo wake. Kukawa na makundi mawili, kundi la kina Joshua walienda, walirudi na mtazamo tofauti, na wale wengine wakawa wamebeba mtazamo tofauti. Kwa hiyo zikaja ripoti mbili tofauti kwa Musa. Kwa hiyo tunaona wale walioenda walitazama kwa macho, walienda kuyasoma mazingira, lakini walitazama kwa macho ya tofauti, na hao wengine wakatazama kwa macho ya tofauti. Hao wakauona ukuu wa Mungu, hao wakauona kushindwa kwao. Kwa hiyo waliporudi pale ikawavunja moyo taifa la Israeli. Sasa shetani jinsi ya upelelezi wake anaofanya ni kupitia ushawishi. Kwa hiyo hukujia kwa lugha ama kwa sura ama kwa jinsi ya ushawishi. Kwa hiyo anakuja kwa jinsi ya ushawishi kutaka kuangalia yale mazingira yako ya ndani yamekaa vipi, kwamba stability, yani uwezo wako wa udhibiti juu ya mambo ama juu ya maisha yako umekaaje. Kwa hiyo anapokuja, akija na ule ushawishi, ni katika hali ya kutega, kutaka kuangalia. Kwa hiyo pale anapokuja na ushawishi, bado ni nafasi ya mtu nzuri sana, kwa sababu pale mtu anakuwa hajatenda dhambi. Ushawishi wowote ambao shetani atakaouleta kwako unakuwa bado haujakuingiza kwenye hatia, haujamuingiza mtu kwenye hatia iwayo yoyote mbele za Mungu. Kwa sababu pale inapofika mahali wewe sasa unachukua maamuzi ya kupokea ule ushawishi kama alivyofanya Hawa, ndipo pale sasa unaanza kuyatengeneza mazingira ya kuingia kwenye hatia, kwamba unampa shetani nafasi sasa ya kuanza kutengeneza silaha za kukuharibu, kwa sababu pale anajua, aha, sasa nitaingiza nini, nitaingiza nini, nitaingiza nini, kumbe huyu uwezo wake uko hapa, na kwa uwezo huu Najua fulani anaweza kamudu, kwa maana kwamba huyu ana shida, huyu nikimletea kusengenya tu huyu anamudu, huyu ana shida nikimletea kile. Akiangalia huyu anaonekana mazingira yake hapa ndani kwenye nafsi yake ni magumu. Kwa hiyo jinsi ambavyo udhibiti wa mazingira yako ya kwenye nafsi ni mgumu, ndivyo anavyokuja na ushawishi wa aina fulani, yani kulingana na vile viwango. Kwa hiyo jinsi atakavyokuja kwa huyu sivyo atakavyokuja kwako na sivyo atakavyokuja kwangu. Kwa kila mtu anamwendea kwa jinsi yake kulingana na ule udhibiti ulioko ndani. Sasa ili uweze kuelewa sasa, ndani ya nafsi ya mwanadamu kuna uwanja mkubwa ambao uwanja ule ndio ambao shetani anautendea kazi. Sasa ni uwanja ambao hauonekani katika macho ya damu na nyama, kwa sababu kama tulivyokuwa tumeanza kujifunza kipengele hichi, tuliona kwamba nafsi ukiitafuta huwezi kuiona. Lakini haya ninayosema sasa ndiyo yako ndani ya nafsi, maana nafsi kuonekana kwake kunaonekana ni katika maeneo mawili tu, kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama kwamba nafsi itaonekana kupitia utendaji wa mwili, ambapo ndiko tunakokwenda sasa kuangalia, na kwenye ulimwengu wa roho nafsi ya mtu itaonekana kulingana na hali halisi ya wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama huwezi kuiona nafsi ya mtu katika hali halisi ya wakati huo, huwezi kuiona. Kwa hali ya wakati huo huwezi kuiona kwa sababu haionekani kwa macho ya damu na nyama. Unaonekana katika ulimwengu wa roho na unatendewa kazi katika ulimwengu wa roho. Chochote kinachoingizwa kinaingizwa katika ulimwengu wa roho ndio kiweze kufika kwenye nafsi. Ndio maana tunasema nafsi ni lango. Lango la kutoka kwenye ulimwengu wa roho, aidha wa Mungu ama wa shetani, ndio linapokea. Kwa hiyo sasa inapokelea wapi? Kwenye geti la uwanja ule. Ndipo sasa ikishaingia ndani ya uwanja, ndipo sasa inaanza kuwekewa mikakati. Shetani akishaingiza, kwa maana ukishafungua mlango wa nafsi na akaingiza makorokoro yake ama chochote kile ambacho atakachoweza kuingiza, ndipo pale anaanza kuwekea mikakati namna gani ya kufanya utendaji wake juu ya hicho ama hivyo alivyoviingiza ndani ya nafsi yako. Hizo bado ni hatua ziko ndani katika ulimwengu wa roho ambazo hata we mwenyewe hali hiyo inapokuwa inatendeka unaweza wewe mwenyewe usiione na wala usijue kwamba inatenda kazi, kwa sababu hicho ni kipindi ambacho hakijavuka hata kikafika kwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinakuwa ni kipindi ambacho bado yeye anayatengeneza mazingira, kwa maana kwamba kama alikuta ule uwanja una manyasi, sijui una miti, una miiba, ndio kipindi ambacho sasa anaona nitatengeneza katika mazingira haya, nitaweka nyumba yangu hapa. Kwa hiyo anaanza kutengeneza pale mahali anapotaka kupatumia pakae vizuri. Kwa hiyo anatengeneza, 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 na eneo lingine hivyo hivyo, na eneo lingine hivyo. Sasa ni uwanja huu anaufanyia kazi, anafanya kazi zake, kazi zake, akishamaliza ndipo sasa anakuja sasa kuwaleta wale wahusika ili waweze sasa kumiliki yale maeneo kwenye ule uwanja ambao ameshaanza kutengenezea makao yake ambayo ni kwenye nafsi. Kwa hiyo atamleta kama ni pepo wa chukue tu wa kusengenya, nyumba yako hiyo hapo. Wewe ni wawivu, ya kwako hiyo hapo. Wewe ni wauzizi, yani mathalan atawatengenezea makao, alafu ndipo sasa wanakuja kuweka makao, ndipo sasa wanaanza kufanya utendaji. Wanaanza kufanya utendaji kwa kupitia nafsi yako sasa. Na ukumbuke kwamba utendaji wa wote hao watakaokuwa wako kwenye uwanja huo watadili na mawazo yako kwanza. Watakamata mawazo yako kwanza. Watakamata mawazo yako kwanza, ndipo waweze kuanza kutendea kazi. Kwa sababu hakuna kitu kinapenya kwenye moyo kama hakijapita kwenye mawazo. Ndio kinapenya kwenye moyo. Kwa maana hiyo pale kwenye mawazo ndio kama center point, ndio kwenye moyo sasa wa nafsi yako katika utendaji wa shetani ama Ndio kwenye moyo wa nafsi yako katika utendaji wa kimungu, ama pia ndio kwenye moyo wa nafsi yako katika utendaji wa kibinadamu, kwa maana kwamba ili uweze kumchukua mtu, mathalan mtu amekuja amekutongoza, chukue mfano huyu, mimi ni msichana, mtu amekuja amenitongoza, si ananitongoza, hana makosa kunitongoza kwa sababu yeye ni mwanamume na mimi ni mwanamke. Ndio maumbile na jinsi ambavyo Mungu amefanya. So mpaka inafikia mahali mpaka mtu anakuja kuolewa ama kuoa, kuna mahali walianzia, si ndio? Walianzia wapi? Kwenye kutongozana, si ndio? Na katika kutongozana huko unakuta msichana yule labda alikuwa hana katika mawazo yake, yule mtu alikuwa hayuko, lakini yule mtu anaanza kujengwa ndani ya mawazo ya huyu msichana pale anapokuwa tayari ameshajitokeza na akatoa sera yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishaitoa sera yake, yule binti hawezi kuiweka kwenye moyo kwanza, inakaaga hapa. Tena tulifundishwa hapa juzi tu vizuri tu, inakaaga hapa kuhusu conscious na subconscious. Sasa mimi naenda kwenye engo nyingine. Sasa mimi natembea kwenye ulimwengu wa roho, siko kwenye mfumo wa kimwili, niko kwenye mfumo wa kiroho. Yule mtu anaingizwa katika akili ya yule mtu, mtu yule anaanza kumwaza. Wakati huo ufahamu wake bado haujamchukua yule mtu. Anaanza kuwaza, ataenda mbele, atarudi nyuma, atawaza hivi, ataenda vile, atawaza, atawaza, kwa sababu kupitia mawazo ndio yanampa yule msichana nafasi ya kusema ndio ama hapana. Na hata akisema hapana, bado yule kijana akiendelea kumfuata, bado anakuwa anacheza na kwenye kichwa cha yule mwanamke ama cha yule msichana, kwenye mawazo yake, kwamba yule mwanamke bado katika ile kuwaza haijakaa vizuri lile jambo kwake, labda ana sababu zake nyingi. Lakini kadri ya yule mtu atakavyoendelea, ndipo sasa yule dada anaanza kuwaza sasa. Ikisha, yani mawazo yake yakisha kamata, na ndivyo anavyotumia mapepo. Wakisha kamata mawazo ya mtu, ni rahisi sana mtu yule kuangushwa. Yani kama hautakuwa na ufahamu, ni rahisi sana kuangushwa. Kwa hiyo ndio ufahamu tunajijengea sasa hivi ili kuweza kupata huo ufahamu wa kujua namna gani ya kuepuka endapo hata kama walishaanza kufanya kazi zao. Kwa hiyo anaanza kuwaza sasa, ndo anaanza kuwaza. Mwanzoni aliwaza vitu vingine mpaka ndo akasema hapana. Lakini sasa ataanza kuwaza vingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anachofanya, yule pepo anapoleta kile kitu kwako, kuna kitu kinaitwa malingala, atakigeuza. Kwa hiyo anapokigeuza kwako, kinapokuja sasa, kinakuja na sura nyingine. Ile sura ambayo anaileta nayo kwako ndipo ambavyo itakamata mawazo, na ikikamata mawazo sasa utaanza kuwaza na kufikia mahali pa kufikiri. Sasa inaingia kwenye ufahamu, kufikiri kinyume na kile ambacho ulikuwa unakifikiri mwanzo. Sasa utaanza kuona tofauti. Ndicho ambacho kilifanyika kwa Hawa. Ndio alipoona akaona inafaa, inapendeza na inafaa. Kitu ambacho alikaa bustanini siku zote hakuona hicho kitu, lakini mpaka ilipokuja ushawishi na ikakamata mawazo yake na ikaanza kupenya sasa kwenye system yake ya utendaji, ndipo akaona hii inafaa, kumbe inafaa. Kumbe kile kitu ambacho shetani alikileta kwake alikuwa amekigeuza. Ndipo baadaye ile halmashauri ya kwenye kichwa, akili, ufahamu, inaanza kujenga hoja, kutengeneza hoja juu ya jambo lile. Inatengeneza hoja juu ya jambo lile na kuanza kuliangalia kufaa kwake ama kutokufaa kwake. Lakini kwa sababu kilishageuzwa, na kwa sababu hiyo mtu anaona kwamba kinafaa kwa sababu tayari alishakikubali. Ndio maana mawazo yake yakaanza kufanya kazi juu ya jambo lile, na fahamu yake ikapokea, akaanza kuchukua muda sasa juu ya jambo lile. Na ule muda anapochukua juu ya jambo lile, katika ile kutafakari, kuwaza, kuona, ndivyo ambavyo kinavyodondoka sasa kwenye moyo wa mtu yule. Kinavyodondoka kwenye moyo wa mtu yule, kinakwenda kukaa pale na kuhifadhiwa store, kwa sababu moyo ni store ya mwanadamu.
Kinakwenda kuhifadhiwa kwenye store yake pale. Unaweza kuona hizo ni hatua ambazo pepo hana haraka, haji tu ili kup kup kup. Kuna wakati anaweza kaja hivyo, lakini haji. Anapotaka kutengeneza kitu cha kudumu ana hatua za polepole, lakini akijua ni wapi ambapo akikufanyia hivi tu utaanguka, kwa sababu tayari alishaanza kubomoa kuanzia eneo fulani. Zile nguvu zinapokuwa zimeondoka, anajua sasa akishafika kule chini akikupiga teke utaanguka tu. Hahitaji nguvu wala hahitaji kutumia nguvu kubwa kukuangusha, kwa sababu alianza kwanza kucheza na maeneo ya ufahamu, mawazo yako. Kwa hiyo pale inaposhuka kwenye moyo inaingia kwenye store. Ikishaingia kwenye store, anajua kwamba sasa shauri langu limehifadhiwa kwenye store ya Hellen. Pale kwenye store yeye anakaa kimya tena, anaanza kutafuta zana ama vifaa vya namna gani sasa atakavyoweza kuvitumia kwa ajili ya kuufanya moyo wangu mimi uweze kukubaliana, kwa sababu kufika kwenye hatua ya kukubali ni kwenye moyo, sio kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye anayatengeneza yale mazingira, kwa sababu kuhifadhiwa store, mtu unaweza ukahifadhi kitu store, haina maana kwamba kitu kile kitakuja kuja kutumika. Inaweza kikahifadhiwa na baadaye kikaonekana hakifai na kikatupwa. Kwa hiyo sasa yeye kipindi kile ambacho zile ajenda zake ama mashauri yake yanakuwa yamehifadhiwa kwenye store ya moyo wa mwanadamu, yeye huku yuko busy anatengeneza mazingira ya kuendelea kuushawishi moyo wa kwako ukubaliane na hicho, uone kwamba kinafaa ili kiweze kupita. Maana hizo ni hatua tunapita nazo ili iweze kupita na kuweza kwenda kwenye hatua nyingine. Kumbuka kwamba tumesema kwamba nafsi ndio lango kuu, na sasa hivi tunapozungumza ni kwamba lango la nafsi limeshafunguliwa. Kwa hiyo kinachocheza ama kinachofanya kazi ni ndani ya nafsi, na vinavyofanya kazi ndani ya nafsi ni zile hatua ambazo sasa mwendo wa kuelekea kwenye mwili ndio huko, ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo ni vitu vinafanya kazi, lakini katika hatua za kusogea, hatua za kusogea mpaka hadi wakafike katika hatua ambayo wanaoitaka. Kwa hiyo wanatengeneza sasa mazingira ya namna gani ya kufanya ule moyo uweze kukubaliana na hiyo, ili ifanye nini? Moyo upitishe, moyo uweze kupitisha kwamba hili ni halali, hiki kinafaa, ndipo itoke pale iende kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo sasa moyo pale utaanza sasa kuanza kuusikia moyo wako unaanza kukaa vibaya vibaya. Kama ni vitu vya shetani viliingia, utaanza kusikia moyo wako unaanza kukaa vibaya vibaya. Ule moyo unakaa vibaya vibaya kwa jinsi gani? Moyo unakaa vibaya vibaya kwa sababu kama vile unaanza kuwaza. Nimetoa mfano wa msichana na mvulana. Kama vile unaanza kuona kama yule mvulana anaanza kuingia moyoni vile, alafu unaona mbona bado. Hizo ni hatua hizo. Kama vile unakuwa flashed, unaona kama vile unaanza kumwazia vizuri, hapo unaanza kwenda, sasa amekuja kutongoza kuoa. Unaanza kwenda we mpaka unaanza kuona ushaolewa, unaanza kuona ni moyo unatengenezewa. Hizo ni zana anazozitumia sasa adui kukutengenezea mazingira ili upitishe lile jambo ambalo ni la kwake ametengeneza. Sasa anapotaka ulipitishe, anakutengenezea hali ambayo utakubaliana na lile ambalo ameliingiza kwenye moyo wako na limekaa pale kwenye store. Baadaye wakati huo wewe ule moyo wako utabaki kwenye sijui nikubali, sijui nini, hebu ngoja kwanza. Hapo ndio unaenda una rafiki yako ndio unaanza kumwambia jamani, mimi kuna hiki na hiki. Wakati ilikuwa kwenye mawazo, ilikuwa siri yako, hata umwambii mtu. Lakini sasa imefika mahali unaanza kuona kama vile unaanza kulemewa. Yaani unaanza kulemewa, unaanza kushindwa nguvu ya kudhibiti, kucontrol lile jambo. Kwa hiyo pale mtu anajifanya anaenda sasa, wewe unajua wewe ni rafiki yangu, hatufichani kitu. Bwana kuna hili nataka nikwambie, lakini ulifanye siri kwanza, maana bado niko sijaweza, hata mama sijamwambia, hata bwana kuna mtu amekuja hivi na hivi, unaanza kulieleza. Inapofika hatua hiyo, mtu anaenda kutafuta msaada wa ushauri, na maana lile jambo ukiliweka kwenye mizani, mizani imeanza kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mizani inakuwa imeanza kushuka, mtu yule anaanza kulemewa. Kwa hiyo kwa sababu yuko kwenye mazingira ya sijui nikubali, sijui naweza nikakubali kama nimefanya makosa. Sasa anaanza kutafuta asikie mtu mwingine anaweza akasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo anasikiliza sikiliza, anasikiliza sikiliza, alafu baadaye anaanza tena kukaa kama vile, yani ni hatua ndefu, kama vile hamna kitu kilifanyika, kama vile huyu alinishauri hivi ni vizuri, huyu alinishauri hivi vizuri, huyu anafika kwenye mazingira. Lakini wakati huo wale nao mapepo bado nao wanaendelea kuyatengeneza yale mazingira ya jambo lao ama shauri lao liweze kupata kibali kwenye moyo, likubalike. Yani kukubalika maana yake ni nini? Lipitishwe, sio kukubalika. Maana kukubalika ni likubalika likaingia ndani ya moyo, lakini liweze kupitishwa ili livuke ule mpaka wa moyo, liweze kwenda kwenye hatua nyingine, lisiishie pale. Maana mtu unaweza ukaliunguzia pale pale na likamalizikia pale pale, ukasema hata kama limeingia ndani ya moyo, lakini huyu mimi nikimwangalia huyu naona huyu atakwenda kunichosha kule mbele. Kwa maana hiyo nafuta, sitaki hata kushikia. Una nini block ile kila ile moyo wako na block. Kwa hiyo unalifutia kule kule moyo. Kwa hiyo wanachojaribu kufanya ni kuhakikisha kwamba moyo unapitisha lile jambo liweze kwenda kuingia kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo inaenda inaenda ile hatua inaenda inaenda, matokeo yake moyo ule unakuwa umelemewa, na katika kulemewa kule basi mtu anafika mahali anaona, mimi wacha nikubali tu, kwanza siku hizi kuolewa ni shida, kwanza wanaume siku hizi ni wachache, kwanza nitakaa hivi mpaka lini, kwanza wale wasichana wale marafiki zangu wale unaweza kukuta hata wananionea wivu. Yaani unaanza sasa wewe mwenyewe unaanza kuwa na mawazo yako wewe mwenyewe kule kwenye moyo, kunazungumza hivi, kunazungumza ndio unasema wewe mimi ngoja nikubali, kwanza anayekwenda kuolewa ni mimi, kwanza sijui nini. Lakini yote kuna vichochezi ambavyo shetani anakuwa ameviweka pale ndani, kwa hiyo ambavyo vinakufanya wewe uweze kufika hatua hiyo ya kukubali ile jambo, kupitisha lile jambo. Kwa hiyo ukishafika mahali, ukishafanya maamuzi, anasema kwa hiyo mimi nimetoa mfano wa kijana msichana, lakini mifano ni mingi. Kwa mfano naweza kukuletea swala la hivyo tunaposema la uzinzi, la kuiba, la kusengenya na mambo mengine. Kuna wakati mwingine unasikia kabisa kwamba unataka useme, lakini unasikia kama vile unazuiliwa. Hayo ndio hiyo hali ambayo inatenda kazi katika moyo, katika aidha kupitisha lile jambo litoke, kwamba likishapita pale linaingia kwenye mwili na linaingia kwenye utendaji. Kwa hiyo naona kabisa kwamba safari, yani kipindi cha nafsi mpaka kuelekea mwili, kuna safari ndefu mahali hapo, na hapo ndipo kwenye uwanja wake shetani anaocheza na mwanadamu kwa kutafuta namna gani ya kumwangusha yule mtu. Ni eneo ambalo safari hiyo ni ya kuelekea kwenye lango la mwilini, kwamba yuko shetani, mlango wa mwilini haujafunguliwa bado, yuko safarini na vile vitu ambavyo anaviweka kwako ili kuweza uvikubali na uweze kuvifikisha katika lango la mwili. Kwa hiyo mtu anapowaza sana juu ya ubaya aliyotendewa, mathalan, mawazo hayo huja yakatengeneza kitu ambacho kule kule kwenye akili, kitu kinachoitwa hasira. Sasa ni kwa mfano, nimetoa mfano wa msichana, mvulana, sasa natoa mfano wa mtu aliyekuumiza mathalan, mtu amekufanyia vibaya, alafu sasa ndio unaanza kuwaza kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini amefanya hivi. Unawaza ukikaa unawaza. Sasa ile inaendelea kutengeneza hasira ndani ya mtu, tengeneza hasira ndani ya mtu, na hasira ile inakuwa inamtoa mtu kwenye hatua moja, inamuingiza kwenye hatua nyingine, kwa sababu hasira hiyo inayotengenezwa na mtu huyu ama inayotengenezwa kupitia jambo hilo inamfanya mtu huyu anaingia kwenye utendaji fulani huko huko kwenye nafsi, sio kwenye mwili bado, anaingia kwenye utendaji ambao yeye mwenyewe hakuwa ameudhamiria kuufanya. Na ndio maana Biblia inatuambia ukisoma katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20. Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 20 anasema, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa maana unapokuwa mtu unawaza, umewaza sana kwenye akili yako, unawaza huyu kwa nini amefanya hivi, huyu kwa nini amefanya hivi, kwa nini amenidhulumu, kwa nini amefanya nini, inakuja kuleta hasira ambayo haisimami kwenye haki ya Mungu, kwa sababu yale mawazo yanakuwa ni yale mawazo mabaya ambayo yanakufikisha mahali Pa wewe kutaka kulipiza kisasi ama kufanya kitu ambacho sio stahili mbele za Mungu. Ndio anasema katika Wakolosai sura ile ya 3, Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 8 anasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Lakini kipengele cha hasira ndio nilikuwa nataka kukiangalia, kwamba Biblia inatutaka tuweke mbali hasira, kwa sababu inapofikia mahali mtu umewaza sana alafu ukajenga, tunaona ni jinsi gani ambavyo hasira inaweza ikatumika ama inatumika na shetani. Anasema pia katika Waefeso sura ile ya 4, nisomea maandiko ndipo nianze kueleza. Waefeso sura ile ya 4. Sorry. Waefeso sura ya 5, sio 4, sura ya 5 mstari wa 6. Anasema mtu asiwadanganye kwa maana, sorry, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Unaona kwamba tunapozungumzia hasira, hasira ni sawasawa na uasi. Hasira ni sawasawa na uasi, kwa sababu mtu anapoanza kutengeneza hasira ndani yake, ndipo mtu pale anaanza kuingia kwenye uasi polepole bila yeye kujua. Lakini hatua hiyo nje hakuna mtu anaona na yeye hajui kama anaingia kwenye uasi. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema kwamba tuwe na hasira ila tusitende dhambi, kwamba kuna hatua ambayo ukifikia ina maana kwamba unaingia kwenye dhambi na wewe unakuwa hujui. Na hiyo ndio hali ambayo mwanadamu anatakiwa ajilinde sana, kwa sababu kuumizwa tunaumizwa, kuna vitu vingi huwa vinatokea vinatufikia sisi, lakini ndio hichi ninachosema udhibiti wa kwenye nafsi, kuweza kudhibiti ile nafsi yako, ule uwanja adui asije akaufanya kwamba ni uwanja wake wa mchezo, kwamba kuna watu ambao nafsi zao zimekuwa ni uwanja wa shetani. Yaani shetani anacheza kile anachotaka pale, chochote akiamua sasa hivi anataka kucheza mchezo huu anacheza, akiamua anacheza. Lakini mtu huyu nyinyi hamwezi kumuona kwa sababu vitu vinafanyika kule ndani, havionekani nje kwanza, mpaka vije vikatokee nje. Wewe ukiona mtu ndo amefika mahali sasa vitu matendo yale yanaonekana kwa nje, huyo mtu kwanza kumgeuza kwake pana kazi. Pana kazi sana, kwa sababu alishapita zile hatua. Ule uwanja wake kwanza inabidi ufanyiwe kazi, kwa sababu kumbuka, mwanzoni shetani aliufanyia kazi ndio akajenga viota vyake pale. Sasa yeye ameshajenga pale, ndio anamuendesha mtu huyu. Wewe unafikiri utakuja uje ukamtoe kirahisi rahisi? Sio kirahisi. Na sina maana kusema kwamba Yesu hana nguvu. Ni kwamba yule mtu kwa kiwango hicho anachokuwa amefika cha utendaji wa nje wa mwili, ina maana kwamba kuna kazi ya ziada inatakiwa ifanyike, sio ile ambayo unaweza ukafikiria kwamba kuna mtu mwingine wakati vitu vile vinakuwa bado viko ndani, mtu huyu anaweza akapokea uponyaji kwa njia ya ushauri. Hahitaji maombi, anahitaji maneno tu ya kumwelekeza. Unasema naye anakuelekeza. Kwa sababu nini? Ni kule ndani bado kunafanywa kazi. Lakini inapofika mahali mtu akashaingia kwenye matendo, tutaona huko mbele kwenye mwili, kuna kitu kinakuwa kimeshajengeka pale, kumtoa huyu mtu pale, kwa sababu sasa ile system yake ya utendaji ilishaharibiwa tokea kule mwanzo. Sasa hapa alipofikia ni kazi unatakiwa kumuoa. Sasa ndio pale inahitajika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji tu maelekezo madogo, na mtu kweli anakuja anaelewa, ndio anafunguka macho, anasema ah, kumbe. Basi anaamua anaacha na anaendelea zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hasira inatuingiza kwenye uasi, kwa sababu mtu anapokuwa na mawazo yale ambayo yamekamatwa na shetani, hasira huwa inajenga, inamuondoa mtu mbele za Mungu. Na hasira hiyo sasa inapokuwa imetenda, yani imemuingiza yule mtu kwenye uasi, kwa maana kwamba kuanza kumtoa sasa, kwa sababu jinsi unavyoendelea kuitunza ile hasira ndivyo ambavyo unavyoendelea kusogea tu pole pole, na wewe hutaona. Kumbuka tuliangalia kule nyuma kwamba tulikuwa na vitu vinne, sio ni vitatu, vya kwamba kuna hali utajikuta kwamba uko mbali na Mungu, utaanza kujikuta kwamba uko mahali ambapo sipo, yani kwamba unaona kabisa mimi katika ulimwengu wangu wa roho ndani sioni kama mimi niko sawa sawa na Mungu. Pamoja na kwamba nje unajifariji kwa sababu unakuja kanisani unafanya vitu, ama unajikuta kwamba nguvu za maombi hazipo, huwezi kuomba. Hata kama utakuwa unazungumza katika kuomba unaomba, lakini wewe Nataka tuone ile hizo hali ambazo tumezungumza zinatokeaje, inakuwaje mpaka zile hali zikajitokeza. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba hapa katika hiyo mtu anaanza kusogea mbali na Mungu bila yeye kujijua, kwa sababu sasa ule uwanja wake umeanza, vitu vimeanza kuoteshwa kule ambavyo ni vya shetani, na kama mapando ya shetani yameshaanza kupandwa kwenye uwanja wako, ina maana Mungu hawezi kuja kuvuna kwenye mazao ambayo sio ya kwake, maana lile shamba sasa linatawaliwa na shetani. Na ndio hapo sasa inapofika mahali sasa Mungu anajua sasa mimi hapa tena sina changu. Roho wa Mungu anaona acha tu mimi nikakae kule pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapokaa kule pembeni, wewe bado unaendelea kanisani, unaendelea kuja, unaendelea kuomba, lakini kwa ndani yako unaona ile nguvu ya maombi haipo, hujioni kabisa kwamba hata ule uwepo kutafuta haupo, labda ulikuwepo zamani haupo, na kadhalika na kadhalika. So unaona ile hasira imekuingiza wewe kwenye uasi, unaanza kumwasi Mungu bila wewe kujua. Na hiyo hasira inapoendelea sasa ndani yako inatengeneza maamuzi, yani inamuingiza mtu kwenye kufanya maamuzi. Sasa sio wewe ndio unafanya hayo maamuzi, bali ile hatua ambayo imefikia yule anaye control sasa kwenye ule uwanja ambao ni wa kwako, nafsi yako, ndiyo anaanza sasa kukushinikiza kwamba fanya hivi. Anapokushinikiza kwamba fanya hivi, ndipo wewe sasa unachukua maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachukua maamuzi juu ya hilo shinikizo, kwa sababu utakuta tu kule ndani unasikia kama vile kuna kitu kinakusukuma, unasikia tu kama hili, yani moyo unapampiwa. Sasa sio kwamba ni nini, wako wa jamaa wanafanya kazi kule ndani, wanakusukuma, unaona, wanakusukuma ili uweze kufikia hatua ya kufanya maamuzi, ili lile jambo lao liweze